Nataka nishukuru Mungu kwa ajili yenu mnaojiunga na Dr. Wilson Swahili Channel. Naitwa Dr. Wilson Tayo, nawakaribisha kwa hii Swahili Channel. Nashukuru Mungu kwa ajili yenu. Sasa ninataka kuongea jinsi ya kukabiliana na maadui. Kabiliana na maadui. Maandiko inasema katika Zaburi, teta na wanaoteta nami, pigana na wanaopigana na mimi. Ombi lile watu wengi huliomba, lakini leo nataka pamoja na ombi hili na yale maombi mengine ambayo mnatumia, nataka niwapatie njia ambayo unaweza kufanya na practically wakati unaomba matokeo yakawa mepesi haraka yakatokea. Yeremia 13 ukisoma pale vizuri unaona vile Bwana anamwelekeza Yeremia jinsi ya kuchukua chidude fulani alafu afungie kwa kiuno chake. Baada ya hapo akitoe, alafu akichimbie katika ardhi kwa kipindi cha muda fulani. Baada ya hapo akitoe, kitakuwa kimeharibika. Ndivyo Bwana anavyomwambia Yeremia, maadui zangu wanaokuwa kinyume nami, wale ambao wanapanga kinyume nami, hawanitii, wamekosa kushika maagizo yangu, basi maadui za Israeli, maadui wale ambao wanapigana na injili hii watakuwa sawasawa na kile kidude. Maisha yao itaisha, mambo yao itaharibika. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa wewe leo, mtu wa Mungu, natumia maandiko yale kukusaidia, kukuelimisha. Tafuta yai la kienyeji. Kama una experience, unajua kwamba fulani fulani ndiye anayeniendea vibaya, ndiye anayenipangia haya, ndiye anayenikusudia haya, basi tafuta yai la kienyeji, andikisha majina yake katika yai lile, alafu ukimaliza chimba kwa mchanga, uzike la yai ile kwa siku 7. Ukishamaliza siku 7, ukilitoa utapata baada ya siku 7 haliko lizuri, limeoza, limeharibika, limeyeyuka, limekufa kwa mchanga. Basi hivyo ndivyo maadui zako atakavyokuwa. Sasa nena maneno kinyume kuhusu hilo yai, vile umekuwa umeumia, vile hivyo ndivyo maadui zako atakavyokuwa. Kumbuka unaandika majina yao kama unajua majina. Kama haujui, unaandika yeyote ambaye ananipangia kinyume, hivi ndivyo maisha yake itakavyokuwa. Basi hiyo nimekuelekeza, na hiyo ndio njia utatupa baada ya kuchimba, utaitupa mahali katika upande wa north. North kwa Kiswahili sijui ni nini kwa Kiswahili, north side. Yani utatupa north. Wale ambao mnaelewa mtaandikia wengine hapo kwa comment. North side, utatupa ukuelekea north side. Hilo maganda yale umechimba baada ya kuoza. Hivyo ndivyo unavyoweza kudili. Utaona maadui zako wananyauka, utaona maadui zako wanaharibiwa na mambo, utaona neno la Mungu litakuwa linatimia katika kinywa chako, lile ambalo wewe utanena kinyume na wale waliotenda kinyume na wewe. Asante kwa kuitazama hii video tena na kushiriki pamoja nami katika section hii. Mungu akubariki, akuwezeshe. Ukafanya hivyo, basi Bwana na kuombea awatulize na wanyamazishe maadui zako kwa jina la Yesu. Asante.